Mvutano wa wahudumu wa matatu na Probox ulishuhudiwa katika kituo cha mabasi cha Machakos, wahudumu hawa wa matatu wakiandamana na kulemaza shughuli za kawaida katika kituo hicho. Kulingana na wahudumu wa matatu, wenzao wa Probox wamekuwa wakiwanyima nafasi ya kupata wateja.
Illegal PSV zimeaffect almost kila mtu wote wa matatu, sababu ukiangalia ruti zetu zote zimevamiwa na hizi Probox. Na tunashangaa sana sababu sisi tunalipa ushuru kubwa sana. Kwanza kwa county rates tunalipa. In fact hata tunafikiria ni advise members wangu tusilipe mambo ya rates, sababu tunalipa rates kwa county government na hiyo county government inawachilia kazi zetu zinaenda na watu ambao hawajalipa rates. Kwa NTSA tumelipa pesa mingi, tumecomply, lakini tunapewa competition ile tunaita unfair competition na watu ambao hawaja comply na mambo ya NTSA. Na sisi hatuna ubaya, waende wanunue magari ambayo imeruhusiwa na NTSA, waje tufanye biashara ambayo ni biashara halali. Hii maneno tumeongea sana na maneno ya watu wa traffic. Tumekuwa tukizungumza na traffic na wanajua, hata hii si maneno ya kwenda kuzungumza na traffic. Hao ni watu wanaelewa sheria na wanajua.
Wakiongozwa na mwenyekiti wao Onesmus Chalo, wahudumu hawa wa matatu wanahoji kuwa wahudumu wa Probox wamekuwa wakiendesha biashara yao bila idhini.
Na ukiangalia hizi illegal PSVs ambazo ni Probox, wanaenda zile route ambazo tumekuwa licensed na NTSA. Na kukuwa licensed na NTSA kuna gharama kubwa sana. Hizi magari hazina vidhibiti mwendo, hawana insurance ile ya PSV, na county government hawafai kuwapea mahali ya kubebea, sababu kama wangekuwa na RSL wangekuja pale kwa bus park tuweze kubeba na wao. Kwa hivyo sasa kuna shida kubwa sana, sababu sisi tumeamua tutawacha kazi yetu iharibike, na ndio maana unaona watu wa matatu wote.
Sasa wanaitaka serikali ya kaunti na mamlaka ya NTSA kuingilia kati.
Kwa hivyo swali yetu kubwa, hizi Probox zikibeba hazipitii kwa hewa, wanapitia kwa barabara na wasimamishwi. Na mumeona ziko na vioo tinted, na tumeona polisi wamesema gari ya kubeba abiria vioo ziwe open. Zao ni tinted, hakuna mtu anawauliza, wanabeba abiria kwa boot. Na nimesema insurance ni private, ina cover only 4 passengers, na hiyo gari inabeba abiria 8, abiria 10. Kwa hivyo kwanza hata hiyo ni kuhatarisha maisha ya sisi. Hatutaketi chini tuone biashara zetu zikiharibiwa, sababu wale ambao wanafaa kulinda biashara zetu wamezembea kazi. Ndio maana sasa tumejitokeza tuchunge kazi zetu, maana tuko na bills mingi sana za kulipa. County government kila mwezi wanatungojea tuwalipe. NTSA, RSL ikiisha wanatungojea tulipe. Gharama ya kufanya hii biashara ya matatu pia imeongezeka. Bei ya mafuta ndio hiyo, spare parts nazo ndio hizo zimeongezeka, tires ndio hizo zimeongezeka, na uwezi kubeba abiria kama gari ni unroadworthy. Kwa hivyo the cost of operation imekuwa juu sana, na ndio maana sisi tumejitokeza ili tulinde kazi yetu, ndio tuweze kupata kitu ya kujimudu kwa hii biashara.
Hata hivyo, wahudumu wa Probox wamejibu kwa kufutilia mbali semi za wenzao wa matatu kwa kudai kuwa wamesajiliwa na mamlaka husika. Mvutano huu uliishia katika afisi ya OCPD huku suluhu tosha ikitarajiwa kuafikiwa.